Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, mambo yako mengi sana wakati huu tunaelekea mwishoni mwa ligi na kikubwa zaidi ni kuhusiana na ishu kubwa pia ya usajili na taarifa ambazo zimesambaa sana hivi sasa. Ni taarifa kumhusu rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye alionekana mpaka katika taifa la Kongo akipiga picha ya pamoja na mmiliki wa TP Mazembe pale Kongo, picha ambayo ilisambaa sana akipiga hiyo picha na mwisho siku ikatengeneza picha pia ya tofauti, na ripoti zinasema kwamba akwenda bure pale Kongo, amekwenda pale kumalizana na nyota wawili ambao tayari ameshamalizana nao. Ni swala la wao kuweza kusubiri tu msimu ishe ili kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili na nitakujuza ni nyota gani ambao wanakuja ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na wanakuja vipi na mambo yako vipi, wanachukua nafasi za wachezaji gani hasa. Nitakujuza pia kuhusiana na hilo. Ripoti zinasema kwamba klabu ya Yanga pale Union Maniema, Engineer Hersi Said alikuwa anajiridhisha juu ya ubora wa sasa wa winga Age Basiala Amongo miaka 25 ambaye ilibaki kidogo tu achukuliwe dirisha dogo la usajili lililopita, lakini Basiala ni winga ambaye anahitajika na kocha Miguel Gamondi na Yanga ilishamalizana naye na kumwacha hapo kwa sharti ya kwamba anatakiwa kupewa nafasi ya kucheza na yeye mwenyewe kutunza kipaji chake. Gamondi anataka winga mpya kwa msimu ujao mara baada ya kutoridhishwa na kiwango cha Msaus Skud Makudubela ambaye kwa vyovyote Yanga itamtema mwishoni mwa msimu. Na huyu winga ambaye nimekutajia hapa Age Basiala Mongo ni winga anayejua kupasua ukuta wa wapinzani kwa vienga na kupiga cross na pia ni mzuri wa kufunga kwa mipira ya adhabu ndogo kwa mguu wa kulia. Mbali na Basiala pia Engineer Hersi Said kwa upande wa pili alikuwa na kazi ya kumtazama beki wa kushoto wa Lupopo ambaye huyu anatajwa kuja kuwa mrithi wa karibu kabisa wa Joey Lomalisa ambaye inafahamika fika kwamba ataongeza mkataba na kikosi cha Yanga na ataondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa mbali na winga Basiala ambaye nimekutajia hapa, rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa upande wa pili alikuwa na kazi ya kumtazama beki wa kushoto wa Lupopo anaitwa Chadrack Boka ambaye Yanga inataka aje kuchukua nafasi ya Joey Lomalisa Mutambara ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Boka ambaye pia ni beki mrefu anayejua kupandisha mashambulizi na kuzuia, anahesabika kuwa beki bora wa kushoto wa Mazembe na inamtamani, yani kwamba klabu ya Mazembe pia inamtamani kila msimu, lakini inajua haiwezi kuchukua kirahisi kwa kuwa ni watani wa jadi wa Lupopo na hakuna biashara inayoweza kufanyika kati ya klabu hizo mbili. Na taarifa kutoka ndani ya Lupopo ni kwamba Yanga ilishabisha hodi tayari ndani ya klabu hiyo ikimtaka Boka mwishoni mwa msimu, na safari ambayo uhakika bosi huyo wa Yanga ametua huko kumaliza hilo dili, na endapo kila kitu kitaenda sawa, basi Yanga haitakuwa na kazi ngumu kuwapata, kwani mabosi wa klabu zote ni marafiki wakubwa na tajiri wa mabingwa hao wa Tanzania Gharib Said Mohamed ama GSM. Union Maniema ina urafiki mkubwa na Yanga, hatua ambayo hata Simba ilipofanya jaribio la kutaka kumsajili winga Max Mpia Nzengeli, mchakato huo ulikwama kutokana na mawasiliano ya karibu ya Yanga na tajiri wa Maniema General wa jeshi la Kongo Amis Kumba. Kumba maarufu kama jina la Tango 4 ndiye mmiliki wa Maniema, na kabla kigogo huyo kichaa wa soka alikuwa rais wa AS Vita Club na baadaye kung'atuka kwake ndiyo hiyo ikapotea katika zama zake. Kwa Young Africans bana usajili wa wachezaji wawili, beki Chadrack Boka ambaye anatajwa kwamba amesajiliwa kuchukua nafasi ya Joel Lomalisa, lakini pia winga matata hatari Age Basiala Amongo ambaye atachukua nafasi ya Skud Makudubela. Unaichukua vipi kama mdau wa soka lakini pia shabiki wa wananchi Young Africans? Comment weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Lakini kumbuka kwamba sisi tuko hapa na tunatengeneza matangazo yote ya audio na video ambayo utayapata kwa ubora uliotukuka kabisa. Wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram na Twitter VOT_media, lakini TikTok ni VOT Media Mwanza, alafu kila kitu kitakuwa bie. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, endelea kuwa na sisi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.